Habari zenu wapendwa, naitwa Helen. Nilikuwa mshabiki mzuri sana wa Konde Gang, lakini na hapa kutoka moyoni, kuanzia leo siwezi tena kuishabikia Konde Gang. Taonekana na mimi sina akili. Kijana amesahau alikotoka, amesahau baba yake amemtoa wapi. Sisi tusingemjua bila huyo Diamond, lakini imekuwa kila siku yeye ndo anamtukana tu, anamtukana tu. Sasa basi naaga kwa moyo wangu wote, siwezi kuendelea kushabikia ujinga, nisije nikaonekana na mimi sina akili, kwa sababu hapana. Konde Boy umenishinda tabia, siwezi tena kukushabikia. Na hapa tena na kublock sasa hivi, nafuta nyimbo zako zote hizo, sijui huo ni nini, sijui huo ni nini, nafuta kuanzia sasa hivi, yani ninavyomaliza kuongea hapa nafuta.
Niko na bimdada ambaye clip yake imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize. Ni shabiki wa Harmonize, lakini kuna maneno ambayo aliongea yamenifanya nimtafute, tafahamu nini ambacho alikiongea, lakini pia nini ambacho anataka kuambia Watanzania. Mambo
Poa, vipi?
poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Kwa mara ya kwanza nimeona clip yako ukiwa unamzungumzia Harmonize. Nataka tufahamu nini ambacho kilikufanya uzungumze maneno makali kwa Harmonize.
Yaani kuna nyimbo yake ameimba hiyo ya ushamba, kajiimbia yeye mwenyewe. Kitu cha kwanza, amesahau alikotoka. Kitu cha pili, yani anasababisha watu washindwe kutoa misaada kwa sababu ya kauli zake za kijinga. Hivi nyimbo ya hiyo huo ni ushamba, kulikuwa kuna haja gani ya kuweka yule mtu anayefanana na Diamond ikiwa anajua ndo baba yake mzazi aliyemtoa mbali? Hatukuwa tunamfahamu. Mwanzo nilikuwa namshabikia sana, lakini kusema kweli nimefuta nyimbo zake zote zote zote. Siwezi, yani kwanza nikisikiliza nyimbo ya Harmonize, Mungu nakuapia. Yani naona kama ni kichefuchefu fulani hivi, yani amenikela. Hapana. Yani ndio hivyo tu kaka.
Wewe ni shabiki wa Harmonize ulikuwa, lakini nataka nifahamu kipindi ambapo ulikuwa unamshabikia, nini ambacho kilikuwa kinakufurahisha?
Nilikuwa napenda tu nyimbo zake kwa sababu alikuwa ni mtoto anayejituma. Mwanzo mimi nilijua ana akili nyingi, labda kaamua kuanzisha lebo yake, ameona asiendelee kumnani, ampunguzie mzigo Diamond. Umeona? Lakini kumbe kaanzisha lebo yake kwa nini? Yaani kama kwa shari fulani hivi utafikiri alifukuzwa wakati aliamua yeye mwenyewe kutoka. Umeona? Sasa ukimzungumzia Diamond unazungumzia kitu kingine bro. Unaona? Diamond ni mtu mkubwa sana. Yaani Tanzania na nje zingine. Kwanza hata ukienda kijijini kabisa ndani ndani, Harmonize muda mwingine hawamjui. Kwanza niseme ukweli kwamba yule Harmonize sisi tumeanza kumpenda akiwa WCB. Kwa hiyo ameondoka na wasanii na nani na washabiki ambao tumemfuata kule. Lakini sio kama tulikuwa tunamshabikia kwa sababu ya nini. Tulikuwa tunamshabikia kwa sababu ya Diamond. Umeona? Lakini kusema kwamba anavoimba ni ushamba, sijui juzi wametoa nyimbo yao yeye na Babalevo, nani Diamond na Babalevo, yeye kaenda kujirekodi eti nyimbo zima amemuimba Konde Boy. Walitaja jina pale. Yaani yule ni mshamba kajiimbia yeye mwenye ule wimbo sijui ni ushamba kwanza sitaki hata kuutaja, naona kama ni kichefuchefu. Umeona hivyo.
Watu wanasema kwamba sababu za Harmonize kuimba nyimbo kama zile ni kwamba Wasafi wanambania Harmonize na Harmonize anaamua tu kuweka wazi ili mashabiki zake wajue. Kwa upande wako una nini la kuongea kuhusiana na hili kwamba Harmonize anafanya vile kwa sababu ya Wasafi wameanza kwamba wanambania, nyimbo zake hazipigwi pale Wasafi FM na nini?
Sasa wapige nyimbo zake kwa sababu gani? Wakati yeye mwenyewe alishaanzisha beef toka mwanzo. Watapigaje nyimbo zake? Na ni kwamba sio kama wanambania, ila tu ile dogo kama vile ziliyumba kidogo kwenye kichwa chake. Unajua kwanza anachompendea Diamond, yaani akimpiga yeye tukio yeye anampiga tukio la mafanikio. Akimpiga tukio sio anafanyaje, anaonyesha kitu kikubwa. Unajua ukiona unagombana na adui yako unatakiwa muonyeshe maendeleo kweli ni kweli. Hata kama ukiachana na mpenzi wako muoneshe maendeleo, sio muonyeshe umenyongonyea. Yule sasa ndo Diamond anamweza, ila yani hata binuke akae ajinyee ajipake hauwezi kumfikia yule baba. Yule ndo kashaiteka tasnia ya muziki, yani ndo mwenye lebo yake nzima Tanzania na nchi zingine. Yani yule ndo nembo ya Tanzania. Kwanza mimi nashauri hata serikali wabandike bango lake pale Dodoma, yani ili tuwe tukipita tu tunajua kabisa huyu ndo msanii wetu tunayemtegemea Tanzania. Sasa yeye anataka ashindane na Simba kweli? Hapana. Atasubiri, lakini mimi nasema.
Labda ukikutana na Harmonize utamshauri kitu gani, kwa sababu unaonekana kabisa kwamba hujapendezwa na kitu ambacho anakifanya?
Nikikutana na Harmonize nitamshauri asifanye muziki wa mashindano.
Afanye mziki wake yani kwa manufaa yake, au atumie mbinu zingine anazoweza kusema kwamba tuone sasa kwamba amejitahidi kwa jitihada nyingi sana, amemzidi Diamond. Sio kwa vijembe hivyo, kwanza anazidi kuharibu mashabiki wanazidi kumchukia. Kasajili wasanii, si hatuoni wanaimba nini. Mimi sijawahi kusikia toka amesajili wasanii ujue anaimba nini. Si bora hata huyu Ibraah afadhali kidogo. Lakini hao wengine au wanamfulia nguo. Wanamfulia nguo, labda ni mfanyakazi wake wa ndani. Maana sioni wanachokifanya.
Ukiangalia msanii kama Killy na Cheed ambao waliwachukua kwa Alikiba, bado muda wao wanasema kwamba kuna wakati wao utafika wataachia nyimbo pia.
Mbona wakati amesajiliwa na Diamond hakuwasubirisha sana kwanza? Si alifika naimba na akampromote tena, hakuna mtoto alikuwa anampenda kama yule kaka ana roho mbaya jamani. Harmonize kwa kweli ana roho ngumu sana. Diamond alikuwa anampenda sana Harmonize. Ila yani sema anazidi yani anavyomfanyia mambo ya ajabu anamuongezea mafanikio. Atafika mbali sana yule baba. Yani japo yani atazidi kufika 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 kufika.
Lakini watu wanasema kwamba Harmonize ameondoka Wasafi kwa sababu ya Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond, sio ugomvi wa Diamond pamoja na Harmonize. Kwa upande wako hizi comment ukikutana nazo pia una nini la kuongea?
Unajua sehemu yoyote ya kupatia ugali haikosi changamoto. Hivi alikuwa anampa mshahara yule. Si bosi wake ni Diamond. Yeye angebezi na Diamond wake tu kwa sababu yule mtu mwenyewe kawekwa. Umeona? Kama kawekwa, Diamond ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba Diamond alikuwa anampenda sana Harmonize. Lakini kwa sababu ya yani naona kama kale kamzungu kake kale ndo katakuwa kalimshawishi. Anapenda kulelewa yule baba.
Lakini sasa hivi ukiangalia Harmonize ametoka Wasafi, lakini pia tunapata habari kwamba Harmonize ameachana na Sara, lakini pia amezaa mtoto na mwanamke mwingine ambaye ni Zuu. Pia kwa upande wako una nini la kuongea hapo?
Huyo mzazi mwenzake mwenyewe sijawahi kumuona. Huenda ni mtoto wa Sara tu au ni uongo. Maana Harmonize anapenda kujiproud sana. Mimi si kwanza sielewi kama ni mtoto wake. Hivi mtoto kweli, mtoto wa kwanza umfiche ni mwaka sasa hivi sijui. Ni mwaka. Mtoto wa kwanza kabisa. Unaweza kumficha mwaka mzima? Hapana, sidhani kama ni mtoto wake. Sema kwa sababu mimi mwenyewe ukiniangalia sinaweza kunifananisha na mtu fulani. Hivyo. Kwa hiyo huenda sio mwanae. Ukiniangalia binti Kigoma si tunafanana? Unamjua binti Kigoma wewe? Tunafanana. Kwa hiyo huenda sio mtoto wake. Usidanganyike. Yule Makonde kwa kweli na ule ufupi wake naona akili zake zinazenyewe zimeshuka. Unajua watu wafupi nao bana, japo na mimi ni mfupi lakini afadhali kidogo.
Ukizungumzia Harmonize anafanya kiki sasa hivi kama wanavyosema, lakini pia watu wengi wanasema kwamba zile kiki ambazo anafanya Harmonize amefundishwa na Diamond, kwa sababu Diamond ndio mtu wa kwanza kufanya kiki kwa hapa Tanzania. Lakini sasa hivi wewe unasema kwamba unamchukia Harmonize kwa sababu ya kiki, lakini pia Diamond Platnumz anafanya kiki vile vile.
Nani Diamond anafanya kiki kwa sababu na Diamond muangalie kwanza nani yake. Yaani hata akisema anafanya kiki, yani haiwezi kujulikana ni kiki. Lakini yule pale unaona kabisa kwamba huyu mtu asipomtaja Simba hawezi kupata followers, hawezi kusubscribe ya sijui wanasema kusubscribe. Kusubscribe sijui mimi sijui. Unaona? Kwa hiyo hawezi kupata watu wanaweza na mtu unajua sisi kijijini kwetu huko bwana ukishafungua channel ya mtu si tunahamasishwa oh, subscribe sijui nini nini. Kwa hiyo mpaka mimi nilikuwa sijui maana yake kwamba ukisubscribe pale ndo unampa pesa huko YouTube. Kwa hiyo yule pale akimtaja Diamond ndo anapata chance cha kupata watu wanaoweza kusubscribe channel yake. Ndio maana haachi kumtaja, lakini aache ushamba. Huu wimbo kajiimbia mwenyewe kabisa. Kajiimbia mwenyewe.
Kwa upande wako ukikutana na Harmonize pia utamshauri kwamba aache ama aendelee, kwa sababu tukiangalia hizi nyimbo kama kwa mfano Ushamba baada tu ya kutoka ilikuwa trendi ndani ya wiki moja kwenye mtandao wa YouTube kwamba watu wengi wanamfuatilia, lakini pia upande wako naambia kwamba aache, uone kabisa kwamba kama atazidi kudrop chini ama atapanda juu.
Yeye aendelee kama ina manufaa kwake. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuwa shabiki yake, nimeshajifuta. Nimeshatoka kabisa na nyimbo yake siwezi kusikiliza. Sema yani sijui nisemaje. Nitakuwa nazisikiliza tu kwa sababu mabodaboda si wanapitaga naweka. Nikiwa nyumbani nasikia makelele, oh sijui huwa ni ushamba, sijui nini nini. Yani alibugi sana kuweka mtu anayefanana na Diamond. Anamchanganya ujue kwa sababu yule ana majukumu mengi. Ana majukumu mengi, kuna watu wengi sana wanamtegemea. Kama unakumbuka siku ile walikuwa wanaenda kuwasha Arusha. Uliona wale wababa na vitambi vyao wale.
Wale bila Diamond kuenda kubinuka kwenye majukwaa wale awali. Umeona? Kwa hiyo anamtegemea yeye. Sasa anavyomtajataja kwenye manyimbo na nini anamchanganya, sababu ana watu, anafikiria watu hawapate mishahara, wafanye nini. Sasa huyo mtoto mdogo anamtajataja anamtajataja anamtajataja, amuache. Amuache kabisa. Amuache Simba wetu jamani, afanye mambo ambayo yanaonekana. Sasa anatusababishia sisi tu wengine hata tunashindwa kusaidia kwa sababu gani kwanza? Anajua sasa huyu nikija kumsaidia baadaye atanikalia kichwani. Sasa ni nini hiyo bro? Si mambo ya ajabu sana.
Lakini kwa maelezo ya Harmonize anasema kwamba yeye ni kama anamtania tu bosi wake wa zamani.
Hiyo kumtania sisi washabiki hatuwezi kujua. Si akamtania nyumbani. Akamtania kiwa nyumbani kwake, lakini sisi washabiki tunajua kabisa hapa anamponda, anadharau. Anasababisha watu tunashindwa hata, unajua kuna mtu alitaka kunipa mkopo hapa juzi. Anasema wewe nikikupa mkopo utaendelea huko mbele, baadaye utakuja kunikalia kichwani, utanizidi maendeleo. So yani pesa kidogo tu kaanza na kusahau, alikuwa na machinga na vibe yebo zile. Amesahau. Ndio maana yule Master J alimwambiaje ile kauli wakati anaimba Bongo Stars, alimwambia bado upo nje, nilikuwa nimeshakuona uwezi kabisa bro. Sasa angalia sasa mtu aliyemfanya aweze. Umeona? Akishaona mtu aliyemfanya aweze, amuheshimu. Yaani yule ndo amemfanya, unaona, unajua mzazi anakulea. Anakwambia sasa umekua, nenda kapambane. Kwa hiyo yule kamzaa, yani anaongea ukweli kabisa. Diamond kamzaa, kamlea na mpaka kamkuza. Umeona?
Labda Harmonize akiacha kiki akatulia na amtajitaji vibaya Diamond Platnumz, kwa upande wako unahisi kabisa kwamba utampenda kama zamani?
Nitampenda, afu pia hata Diamond mwenyewe atampenda, anaweza kumsaidia kwenye mambo mengi mbona. Sasa Diamond ni mtu wa misaada.
Labda mziki wa Diamond na Harmonize, upi mziki mzuri, tukiacha kwamba unamchukia sasa hivi kwa sababu ya kumtaja vibaya Diamond?
Sasa wewe unaweza kumfananisha Harmonize na Diamond? Hebu unauliza maswali ambayo yanaeleweka basi.
Kwa sababu comment za mitandao ya kijamii sasa hivi wanasema kwamba Diamond nyimbo zake nyingi sasa hizi anapiga kelele kwamba ukiangalia Yope ile ambayo alishirikishwa, lakini pia nyimbo ambayo juzi umetoa pamoja na Babalevo ni nyimbo fulani hivi, na kwa upande wa Harmonize ni nyimbo zake ambazo zimetulia, nyimbo za mapenzi sana.
Yaani yule pale ni mfano unaweza kuwa machinga afu unatengeneza biashara yako ikue. Kwa hiyo ina maana yule pale kaanza sasa, kaanza kuimba vizuri. Kwa hiyo sasa hivi hata kimimba vibaya tunapokea kwa sababu tumeshajua yeye ndo kinara. Ila mimi naona mziki wake ni safi safi na salama kabisa. Yaani kwanza wimbo wa Diamond, kwanza kitu kimoja kwamba hata kama ni mtoto unanyonyesha hivi, ukishapigwa tu kwenye redio utaona mtoto anachezesha mguu. Anachezesha mguu hivyo. Kwa yule pale kashakuwa kinara wa Tanzania. Wabinuke wawezavyo hamna. Kwa hiyo ni Harmonize usiweze kumfananisha na Diamond, sio vizuri, unafanya makosa makubwa sana.
Labda
Harmonize mfananishe na Ibraah wake huyo, ndio wanaweza wakachuana. Naona Ibraah anamzidi, sema kale katoto kangekuwa kwa WCB. Sasa hivi angekuwa ni mtoto mzuri sana. Yaani angekuwa ni mtu ambaye yuko safi, lakini kule aliko kule wanamdidimiza. Mimi namshauri Diamond kwanza akashawishi kale katoto akachukue, kanaimba vizuri kweli. Ila kule kwenye lebo yake huko hamna, ndio yuko sehemu mbaya. Angekuwa sehemu ambako pana ushirikiano, kwa sababu kule kwa nani kuna ushirikiano. Kule aliko bado. Sababu bosi wake anapenda sana sifa. Si ni Muhaya walimkosea yule itakuwa.
Labda kwa maneno yote ambayo umezungumza, la mwisho kutokana na hizi story ambazo umesema kwamba sasa hivi wewe umshabiki Harmonize kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo umezungumza
Ni mshauri nani? Harmonize au niongee
kwa Harmonize, lakini pia kwa Diamond Platnumz kwamba labda asimsikilize kwa sababu kama aliweza kumsaidia asimchukie na nini.
Yaani mimi nachoomba kwa Diamond, yani ajitulilie tu afanye mambo yake. Ila yule Harmonize, yani hata akiendelea, najua kwanza Diamond kashamzoea. Ila Diamond tuende kufanya mambo yake safi. Kwa sababu asipomzungumzia hawezi kupata ugali kweli. Kwa hiyo na ataachaje kumzungumzia sasa hivi yule pale Harmonize? Kwanza asipomzungumzia Diamond hawezi kupata kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo lazima amzungumzie. Akishamzungumzia ndo anapata followers. Lakini mimi ninachomshauri Diamond aachane tu, ni mtoto mdogo sana kwake. Yaani yule kama Tiffah tu aliyemzaa. So kwa hiyo ni aachane naye kwa sababu mtu amemlea mwenyewe. Alafu nasikia wakati Harmonize amemchukua yule pale alivyompeleka kule nani WCB, alikuwa anaingia chooni kavua viatu. Na nilisikia hiyo kwamba wakati anaingia chooni alivua viatu kwa sababu nyumba inang'aa baba, mtu ametoka huko makondeni huko kwenye korosho.